Naitwa Grace Mumo, captain Makueni County Soccer Ladies. Game ya kwanza tulicheza na Kitui. First half tukaenda walikuwa wametufunga 1-0. Second half tukaingia na morale. After coaches wetu ametuongelesha akatukosoa, then tukabadilisha game yetu, tuka equalize tukakuwa 1-1. Hivyo game ndo iliisha. Then game 2 tumecheza na Kajiado. First half tukawafunga moja. Second half tukaingia tukachange game, tukachange morale pia, tukasikiza coaches venye ametu advise ndo tumefuata. So second half tukafunga bao ya pili, so tukakuwa 2-0. Second half ikielekea kuisha hatuja lose morale, tumekuwa na hiyo mood mpaka the last minute, mpaka game ikaisha, na hivyo ndo tumemaliza game 2-0 as winners against Kajiado. Then our fans wamekuwa nasi kutoka the word go mpaka the end of the game. Tumequalify to semi-final, so
Oh, it's semis.
Tumequalify to semis, tunangoja semis. Our opponent wenye watakuwa pool A, tutakuwa tunangoja kucheza, tunangoja tuwachape, hatuoni tukilalisha mpaka to the last year at Kilifi tulikuwa winners, so for now we are the defending champions. Hivyo hivyo ndo tunaendelea, morali iko juu bado, tubebe hii ya 10th edition. Hivyo tu.
Naitwa Andrew Mweu kutoka pale Mbooni. Nataka kumshukuru gavana wetu kwa kutupatia hii fursa ya kuja kusindikisha timu zetu. Tuko na matarajio kubwa kwa sababu tunaona vile wamejituma na tutaweza kushinda kwa sababu tutawapea morale mpaka mwisho. Matarajio yetu ni kana kwamba tutaweza kushinda hii kikombe. Morale iko juu, iko juu ya wachezaji, mafans wako vile vile, tumejituma sana. Thank you.
I want to take this opportunity in a special way to thank all our leaders, especially our governor, His Excellency Mutula Kilonzo Jr. and his representation here. I want to thank our members of County Assembly. Our Waziri, Engineer Chonyi, is with us here. The day has been good for us, and I want to say we began well as Makueni residents and the sports lovers here in Homa Bay, because out of all the activities we had today, it's only one discipline whereby we've lost, that is volleyball ladies. And it's my humble submission to all sports lovers that we support our team, we support ourselves, we give our teams morale so that we can actually take all these trophies to Makueni. In a special way also, I want to appreciate the fact that all members who are here from Makueni are very disciplined. We are having a very wonderful rapport with our host, that is Homa Bay, and actually a good number of us will be forced by circumstances to remain here. Like today, we are planning to actually have our accommodations in a yacht at around Lake Victoria and others at the offshores of the lake. Thank you so much. May God bless you all.
Kwa majina naitwa Albanas Manzu, huyu ni MCA wa K Ward, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia kuwa hapa Homa Bay. Pia nishukuru gavana wetu kwa kuwa amesimama na vijana, he has the youth agenda, na ndio umeona Makueni imenawiri. Hapa moto ni Makueni ikishinda, Kenya imeshinda. Kwa hivyo wamekubali tuwashinde, na nawashukuru kila mmoja ambaye ametoka Makueni kuja kusimama na timu yetu, na tunaendelea vizuri. Sasa hii ni kushinda, kushinda, kushinda.